Nianze kwa kumshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kupendekeza jina langu na kuridhia, kwa sababu nafasi hii huigombei kama mtu, hii nafasi mnagombea kama nchi. Na kwa hiyo nchi ya Tanzania imependekeza jina langu na limepitishwa na Mheshimiwa Rais kugombea nafasi hii ya mkurugenzi wa kanda wa Shirika la Afya Duniani kwa maana ya bara la Afrika. Nafasi hii inasimamia nchi 47 katika bara la Afrika, na ni heshima ya kipekee sana kwamba Tanzania tumependekezwa katika nafasi hii. Tanzania tunafanya vizuri sana katika sekta ya afya na tumekuwa na mafanikio makubwa ya kuigwa katika bara zima la Afrika. Kwa hiyo tunataka sasa na sisi twende tukaeneze yale mazuri ambayo tunayafanya hapa Tanzania ili kuwezesha wenzetu wote katika bara la Afrika tuweze kusimama na kuweza kuwa katika mstari ambao tunafanana. Vipaumbele ni vingi, lakini kikubwa sasa hivi ni kuhakikisha kwamba tunaongelea afya kwa wananchi wote. Kwa hiyo tunataka hii jambo liweze kufikika, na sisi Tanzania tumeshapiga hatua kubwa sana kwa kujenga vituo vingi vya afya, kuweka bima ya afya na kuboresha huduma za afya. Hii eneo sisi Tanzania tuko vizuri. Lakini la pili ambalo tunakwenda kulifanya sasa hivi ni kupunguza vifo vya mama na watoto, ambao sisi ni eneo ambalo Tanzania tumefanya vizuri, lakini bado kuna nchi nyingi za Kiafrika zenye changamoto kubwa kama hiyo. Lakini sambamba na hilo tunataka tukasimamie kujenga mifumo imara. Sasa hivi tumeona mifumo mingi ya afya bara Afrika na hapa Tanzania tumeathirika na magonjwa makubwa, milipuko, imeathirika na vita, imeathirika na majanga mengine ya kawaida. Kwa hiyo tunahitaji ni mifumo ambayo inaweza ikahimili na kuweza kusimama. Lakini tumeona kwamba sasa magonjwa yasiyoambukiza nayo imekuwa ni changamoto kubwa sana. Si Tanzania tu peke yake, lakini kidunia tunataka twende nako tukaangalie jinsi gani ya kuweza kupunguza magonjwa ya kuambukiza. Mimi ni daktari, lakini vile vile ni mtu wa teknolojia. Tunataka kwenda kuangalia jinsi gani tunaweza tukatumia teknolojia katika sekta ya afya, kwa sababu sasa hivi teknolojia ina nafasi yake. Sasa hivi unaweza ukafanya ugunduzi kwa kupitia teknolojia, unaweza katibu ukiwa mbali kwa kutumia teknolojia, na unaweza ukatoa ushauri, dawa na ukapata kwa kutumia teknolojia. Kwa hiyo tunataka tuende kuangalia jinsi gani ambapo tunaweza tukatumia teknolojia katika kuboresha huduma za afya zinazotolewa. Wagombea tuko watano. Mpaka sasa hivi tuna mgombea kutoka nchi ya Senegal, tuna mgombea kutoka nchi ya Ivory Coast, kuna mgombea kutoka Niger, kuna mgombea anatoka Rwanda na mimi Tanzania. Lakini kama tulivyosema, sisi tumejipanga, na kwa taarifa nzuri tu kama alivyosema waziri wa mambo ya nje, tunashukuru nchi za SADC ambazo ni nchi za ushirikiano umoja kusini mwa Afrika wameshatupa baraka zao. Kwa hiyo kuna nchi 16 ambazo mpaka sasa hivi tunavyoongea leo zinatunga mkono katika nchi 47. Kwa hiyo hapa tunapambana tumpate nchi za ziada ili jambo letu nalo lifikie hatua nzuri.